Nchi nzuri ni ile inayoendeshwa watu wakiwa na furaha, watu wakiwa wana maelewano. Kwa hivyo tuliona ile dalili za watu kukataa kuzikana, tuliziona kidogo kama zimepungua pungua, lakini ukweli ni kwamba kero za muungano zimebaki kuwa mfupa mnene. Wako watu katika miaka ya karibuni ambao wamekuwa nadhani wakijifurahisha kwa kusema kero za muungano zimekwisha. Kero za muungano zipo na ziko ambazo zimekomaa sasa, zina mandevu ambayo yamekomaa kuliko kawaida, na kwa hivyo mtu anayerudisha sehemu ya mwafaka ambayo ilikuwa imetetereka kutokana na kususiwa kwa uchaguzi uliopita, uchaguzi ule kabla ya uchaguzi wa mwaka 2020, uchaguzi wa 2015 ulileta mtetereko mkubwa wa mwafaka, na kwa hivyo kama mwafaka na maridhiano yanarudishwa, na Mheshimiwa Dr. Mwinyi ameyarudisha kwa ugumu mkubwa kwa kweli. Ilikuwa si rahisi hata kidogo kuweza kusema kwamba wapinzani wakuu katika Zanzibar ambao hata hawajapata asilimia ya ushindi unaowafanya wawe na kambi rasmi ya upinzani kwa Zanzibar, ilikuwa sio kazi rahisi hata kidogo, na mimi nadhani kwamba watu wasifikiri kwamba mambo haya yamekuja yenyewe tu. Mambo haya yamejadiliwa kwa kina sana, imetazamwa faida zake, zimetazamwa hasara zake. Kwa hiyo mimi nadhani kwenye eneo hilo naweza nikapongeza. Kuna eneo moja tu ambalo nadhani lina shida kubwa. Nafikiri kwamba Zanzibar hata sidhani kama imeanza kufikiria kwamba maelewano ya kudumu ya Zanzibar yatategemea ujenzi wa mifumo ya kiutawala ya Zanzibar. Mifumo ya kiutawala Zanzibar iko pale pale, sura zinabadilika. Vijana vijana wanaingizwa, watu wa zamani kidogo wanaondolewa, baraza la wawakilishi wanashinda shinda wengine ambao ni wapya, lakini mifumo ya kiutawala ina tofauti na sura zinazotawala. Mifumo ya kiutawala naona imebaki haijaguswa, na kwa sababu hiyo ningeweza kusema kwamba patahitajika kutikiswa tena. Mimi kwa ushauri wangu sitaona aibu kushauri Zanzibar, Rais wa Zanzibar afanye mjadala na vyombo vingine vinavyohusika na masuala ya katiba Zanzibar kuweza kuitazama upya katiba ya Zanzibar, kama ambavyo kuna muhitaji wa kutazama upya katiba ya Jamhuri ya Muungano ambayo nayo ni kazi pia ya Tanganyika na Zanzibar pia. Nadhani kwamba katiba ya Zanzibar ilitungwa katika muda ambao ile 2009 2010 kulikuwa na mhemko unaotaka kutibu tatizo moja tu, tatizo la watu kuacha kuzikana, tatizo la jamii ya Zanzibar kuwa imepasuka vipande vipande. Lakini nadhani hilo katiba ya Zanzibar ilitibu kwa kiwango kidogo tu, kiwango. Ndio maana utaona kwamba kumekuja sasa kukatokea kwamba hata huo serikali ya umoja wa kitaifa yenyewe ilikosekana katika muda wa miaka 5 mizima. Kwa hivyo nadhani kwamba kuna haja ya sasa kuitazama, kuiweka mezani tena katiba ya Zanzibar, itazamwe kwa macho ya kitaalamu, macho ya ujenzi wa jamii ya Zanzibar iliyo moja, ili kwa kweli inapotokea kwamba chama chochote kile kinakuwa kinaelekea kupata kura nyingi kwa Zanzibar, isiwe ni mshituko wa wanausalama, mshituko wa watawala, mshituko wa wazee, mshituko wa kila mtu. Iwe ni jambo la kawaida kabisa kwamba chama chochote, ndio maana vyama vipo, ndio maana ACT ipo, ndio maana CUF ipo, ndio maana CCM ipo kule Zanzibar, ndio maana AFP ipo. Vyama vya siasa vina nafasi ya kuweza kukamata dola katika Zanzibar, na mimi nadhani hilo hivi leo halijakubalika hata kidogo, halijakubalika. Kwa maoni yangu mimi naona kwamba Wazanzibari walio wengi watapata mshtuko mkubwa sana kama CCM itakuwa imepoteza kiti kwa upande wa Zanzibar. Lakini naomba niseme kwamba kwa uzoefu wa nchi mbalimbali inawezekana kabisa kupoteza chama kinachotawala CCM Zanzibar kuweza kupoteza dola ikaenda kwa chama kingine, na hili likitokea linatakiwa lisiwe mshtuko, lakini kwa katiba ya Zanzibar ilivyo, kwa katiba ya Jamhuri ilivyo, hilo likitokea litakuwa ni kama kitu kisichowezekana. Kwa sababu utatawala vipi CCM itawale kwa mfano Jamhuri ya Muungano halafu eti chama kingine kitawale Zanzibar? Hili litakuwa gumu sana kisiasa, Na ugumu huo niwaambie wanaotusikiliza kwamba umeshajaribiwa. Ugumu umejaribiwa wakati ambapo halmashauri katika Tanzania bara zimekamatwa na chama fulani cha upinzani hiki au kile. Nataka niwaambieni halmashauri hizo ni kama zilitelekezwa zikawa kama mtoto yatima. Hilo ndio linaloweza kutokea kama Zanzibar itatokea kwamba kura, uchaguzi umepita, kura zilizotosha zimekuwa ni za chama tofauti nje ya CCM.